Pale kitabu cha Zaburi 125 kuanzia 1 hadi 5. Zaburi 125 kuanzia 1 hadi 5. Ya kwamba Biblia inazungumzia kuhusu kumtegemea Mungu na yale manufaa ambayo utapata katika kumtegemea Mungu. Na kumtegemea Mungu inahitaji imani. You must have faith for you to keep on trusting in God, for you to keep on trusting and also depending on God. So inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. 2. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. 3. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. 5. 4. E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. 5. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani na iwe Israeli, ikae na Israeli. Ya kwamba Biblia inazungumzia kuhusu kumtegemea Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema wewe ni mkuu na Ebeneza. My Father, naomba ukaweze kuondoa yaliyo yangu, bali ukanitie ndani yaliyo yako. The mighty name of Jesus I do pray, amen. Ya kwamba maandiko inasema kuhusu yule mtu ambaye anamtegemea Mungu, ambaye ameweka matumaini yake kwa Mungu, yule mtu ambaye ya kwamba hana mahali pengine ambapo anaweza kimbilia. A person who doesn't have any plan B. Ya kwamba umesema liwe liwalo. Kwa mfano, maybe wewe ni mgonjwa, unasema ya kwamba hata kama sitapona nitazidi kukaa kwa Mungu. Ya kwamba unaweka matumaini yako kwa Mungu pasipo kusitasita, pasipo ya kwamba kuangalia pande na pande. Ya kwamba maandiko inazungumzia mtu kama yule, na ndiposa verse 1 inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ya kwamba the Bible compares a person who trusts in God like a Mount Zion. Mlima. Watu wa Mungu, mlima ni kitu ambacho ya kwamba kusongezwa ni ngumu, kutishwa ni ngumu, kutikisika ni ngumu. Ya kwamba mlima ni mahali ambapo ya kwamba iko mahali pa juu, ambapo ya kwamba ukiwa wewe ni mtu ambaye unamtegemea Mungu, inamaanisha ya kwamba chochote ambacho utafanya kitaonekana. Ile kuhubiri ambayo utahubiri, kuimba ambacho utaimba, utapokea kibali. Hakuna mtu ambaye atapita karibu na wewe pasipo kuidentify ile utukufu ambao Mungu ameweka ndani mwako. That's why the Bible compares a person who trusts in God like a mountain, Mount Zion. Na inasema ambao hautatikisika wakaa milele. Ya kwamba mlima hakuna siku ambayo itatikisika. Hakuna siku ambayo mlima utatishwa. Hakuna siku ya kwamba mtu ambaye anamtegemea Mungu ya kwamba magonjwa itamshtua. Hakuna siku ya kwamba kukosa pesa itamshtua. No, you will always be courageous. Utakuwa kama simba. You will be a great person because yule aliye ndani mwako ni mkuu, and utapokea kibali kwa wanadamu, kwa Mungu, and everything that you will do itapokea kibali kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Biblia inasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Now there we get importance of trusting in God. That uwepo wa Mungu kila wakati utakuwa pamoja nasi.
In everything you do, mahali popote utaenda, iwe kazini. So it means that hata kama wataenda kwa waganga, wafanye nini, wafanye sarakasi, it will not harm you. Why? Because you trust in God. And when you trust in God, His presence will be around you. So inamaanisha ya kwamba hata kama watu wabaya, watesi, watapanga mipango, they'll plan maybe to attack you, hawatakuona. Kitu ya kwanza, hawatakuona. So I would like you guys ya kwamba mahali popote ambapo unatazamia, wacha tujifunze kukua watu ambao ya kwamba tunamtegemea Mungu. Na nitarudia verse 2 inasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Just listen. Yerusalemu, vile milima inazunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ni kweli wote, unaweza sema sisi wote tumeumbwa na Mungu, lakini kuna wateule wa Mungu. Kuna wateule. Tunaweza kuwa sisi wote ni watoto wa Mungu, sisi wote tumeumbwa na Mungu, lakini kuna the chosen one, wateule. Ni wengi wameitwa, lakini walioteuliwa ni wachache. And it is upon you, my viewers, wherever you are, try your level best ukuwe the chosen one. Usijiite tu mtoto wa Mungu na urelax. No. Ya kwamba tuzidi kutumisha wokovu, ile ya kwamba Mungu mwenyewe, ya kwamba ile ya kwamba tuweze kuqualify kukuwa watu wa Mungu. Na ya kwamba nasema ya kwamba anavyowazunguka Mungu mwenyewe anazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Always will be God, you will be in the presence of who? Of God. Na hakuna kitu ambacho kitafanyika katika maisha yako kabla Mungu hana ufahamu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Mtu ambaye anamtegemea Mungu hataogopeshwa na uchawi na uganga na sijui vitisho. No, because the Bible have said ya kwamba fimbo ya udhalimu. Udhalimu ni wale watu ambao hawanakutakia mabaya, wanapanga vile utapata ajali, wanapanga vile utaangamia, kazi yako itaisha. But the Bible has proved to us ya kwamba fungu la wenye, ya kwamba fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Ya kwamba ni mapenzi yangu ya kwamba ujaribu uwe wa haki. Kukuwa wa haki mbele za Mungu, it is to live a holy life. Unaishi maisha ya utakatifu. Na nikiendelea kumalizia, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. So Roho wa Bwana atakuwa pamoja na wewe kukuencourage, kukushikilia, kukuongoza ili ya kwamba usije ukaingia katika majaribu ama kwenye dhambi. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Wale wanageukia njia zao, njia za kwenda kwa mganga, kufanya ushirikina, kufanya usherati, kufanya dhambi, ya kwamba Mungu anasema atawaondoa. Maandiko inasema wataondolewa. So ni mapenzi yangu wewe ambao unanitazama ya kwamba let us try and be children of God. Tuwe watu wa Mungu, God's people. Let us try to be God's people. Na cha muhimu sana, let us keep on trusting in God, trusting in God, ili ya kwamba tuwe kama mlima Sayuni na Mungu atatuinua. Have a nice time. May God bless you as you keep on, as you keep on fighting to be a child of God, a person who is God to call you his child, his child. Na tuendelee kumtumainia Mungu. May God bless you.